Time.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa kama Diamond.
Ehe. Sasa Diamond, zile taarifa ni vipi? Umeoa kweli?
Unajua kama ukiwa umefuatilia au mfuatiliaji mzuri wa mitandao yangu ya kijamii, niliandika kwamba unajua chenye usiri kinakuwa kina baraka wakati mwingine.
Eh.
So kidogo vitu vilienda kiusiri usiri, nikivisema vitakuwa sio siri. Sasa mimi nawaomba watu na wasisitize, tarehe 1 mwezi wa 5 tukutane Mlimani City, kwa sababu ni vizuri sasa kufanya vya wote pia.
Eh. Eh. Aha. Eh, wengine na tujumuike na sie pia.
Na
Kwa hiyo umeoa, maana hujamjibu nani Musa bado swali. Umefanya kiusiri usiri kwa hiyo.
ndio nimeongea vipi Musa, tarehe 1 mwezi wa 5 utajua.
Eh.
Ah, Diamond, sikiliza.
Kama umeoa au hujaoa.
Mimi nikamwambia unajua kuna vitu vingine kuifanya siri vinakuwa vina baraka. Unajua tena mjini siku hizi ndele nyingi, wanaelewa.
Au ndo wamepata naniliu.
Eh?
Haya. Diamond bwana, tutarudi kuzungumza naye hivi punde kwa sababu hivi sasa ninavyozungumza Bonge yuko kwenye, kuna wengine tena hapa watu bwana, mambo ya ajabu ajabu, sio kwa nini wanapenda kuchimba chimba.
Tuna
Beatrice Mahumba naye pia amecomment kwenye ukurasa wangu wa Instagram akisema anataka kujua umri wa Zari.
Eh. Umri wa Zari ana miaka 34.
Miaka 34.
Ana miaka
Eh.
Umri wa Zari miaka 30 na sasa nyinyi mnataka kujua umri wa mtu, mtaka kumfanyia birthday yake azaliwa mwezi wa ngapi?
34.
Na gari hawana.
Aha.
Bwana, la pili, kabla tujakwenda kwenye heka bwana, hili nalo nimelisikia mtaani bwana.
Eh.
Zogo linazungumzwa sana.
Zogo gani?
Au tulipige kwanza la heka heka alafu tumalize na hili. Bwana, nimesikia bwana linazungumzwa kwenye vijio vijio.
Wewe tu.
Eti mna ugomvi na mmoja kati ya mameneja wako.
Nani?
Ah, Diamond, mbona kama unajitoa fahamu hivi?
Meneja gani?
Kama umeshtuka hivi.
Nikashtuka.
Eh?
Yupi?
Yasikana kama una ugomvi hivi eti na Mkubwa Fella.
Ah, ugomvi gani Mkubwa Fella?
Eh, kweli?
Hamna. Hamna baba. Mbona maneno ndio wanasikia hapa? Kwa nini?
Mimi kuna taarifa hizi tena sio kwa mtu mmoja huko mtaani mtaani zinazungumzwa kwamba una ugomvi na Mkubwa Fella.
Hamna.
Kisa ni ile trip ambayo mlikuwa mko Rwanda kule, nasikia kuna maneno uliyazungumza.
Maneno gani?
Eh? Hamna chochote kweli bwana, ni hata kwa mbali hivi, kwa sababu ni taarifa ambazo zipo mtaani.
Yaani kwamba zipo vipi?
Eh, kwamba mna bifu zito sana.
Hamna.
Au limekwisha?
Hamna bifu bana.
Kweli? Ila nini kilitokea sasa?
Hamna. Hapo atakwambia salamu ni salamu gani?
Hapana, hamna. Hilo hajaniambia salamu. Hilo nimelipata kutoka kwenye vyanzo vyangu vingine. Mimi najua nimepita pita nasikia bwana tunazungumza zungumza. Ili najua lijengea hata kwa mitandao ya jamii sana sana. Sikia tu linazungumza zungumza kwamba kuna ugomvi.
Kwa makolokocho vipi?
Eh.
Salamu bwana, watu wameoa, unajua salamu, unajua watu na ndoa zao, unajua salamu.
Ugomvi ukoje? Hamna, Salamu hajaniambia kumbe kuna issue kidogo.
Hamna.
Sasa kumbe Salamu atakuwa ameniambia nini?
Watu na ndoa zao.
Hamna bana.
Kweli nataka kujua chimbu chimbu ya hili. Ni nini? Kuna nini bwana?
Mimi nashangaa hata sijui zimetokea hapa na mimi nakusikia kwanza usamna bana. Mkubwa Fella hawezi kufanya vitu hivyo. Afu salamu unajua sio mambo hayo bana.
Sio Salamu, no.
Eh, salamu za umbea nini?
Kwa sababu mimi unajua nilivyoyapata bwana, kabla na hii nayo heka
Salamu.
Yaani wewe umeyapata vipi?
heka.
Eka eka hilo.
Mimi nilivyoyapata nikaambia hivi bwana, inasemekana ya kwamba wale vijana Mkubwa na wanawe walikufuata wewe.
Eh. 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 Eh.
Wakakufuata bwana, wakaja wakakulalamikia kwamba naongea na Mkubwa bwana.
Kwamba
Sisi kazi tunafanya kubwa, hii shughuli zinakwenda, lakini mpaka leo hata gari hatuna.
kwamba vipi?
Tunapata tabu mjini penda vibajaji.
Lele niongee. Nipo.
Ah, nipo.
Manager unataka ujibu?
Anaongea Diamond, wewe tulia kwanza.
Huyu naye ni meneja.
Mimi swali la tulia basi
Mimi ni meneja wa Yamoto, nipe niongee.
Wewe ndo manager wa Yamoto?
bana. Ngoja basi aongee basi Diamond.
Mimi ni meneja wa Yamoto.
Hizi tetesi nimezipata mimi. Nikija wakati wako Babu Tale, Babu Tale mimi nitakutupia.
Hebu ngoja niulize swali vizuri eh.
Mimi simwambia na.
Amaliza, ngoja baba Shibai amalize swali.
Ukimaliza na kuongea.
Haya.
Mbona kama anahuma huma huyu bwana?
Napunguza leo, lele ongea.
Umeona bwana?
Aha.
Ikasemekana kwamba wewe ukalichukua lile neno kama lilivyo.
Ah.
Kwenye chakula cha usiku, wewe ukalibwaga pale, bwana Mkubwa, bwana vipi bwana, vijana hawa safiri hawana. Kama ile kauli Mkubwa Fella hakuipenda na alikukemea.
Hakuipenda.
Hamna.
Yes.
Na hapo ndipo ikaanza kama chokochoko hivyo kwamba eti unajisahau.
Hamna.
Baba Shibai.
Lakini anaambia imetokea nini?
Mpe mic Tale.
Kwanza unajua watu hawafahamu. Unajua Moto pia mimi ni wasanii wangu kabisa. Na ina maana kama kitu kama hicho kingekuwepo na maana tungezungumza kama uongozi wa Yamoto. Ushaelewa? Tusingetoa kuongea kiholela holela hivi, tungekaa kama kamati na kuzungumza kamini Mkubwa Fella, Bostale, ushaelewa?
Eh.
Salamu kuzungumza bana tunakuwaje, lakini hamna kitu kama hicho bana. Alafu watu sio wanatoa stori za uongo wapi?
Na
Hapa Butale, hapa sikuna utaratibu babu.
Eh. Babu Tale kama
Babu Tale mwenye tu maiki ya mtangazaji utakusikia.
una Babu Tale watu wachukua maiki kabla kuja kuambia.
Ili Babu Tale kwa nini kama limekutachi hivi?
Unajua mimi nilijua kwanza Salamu kali kali.
Eka eka nyingine. Unajua kuna eka eka nyingi. Rwanda kuna eka eka nyingi zilikuwa ujue.
Sasa unaona Rwanda, umeona Rwanda Kuna vitu sema meneja.
Ya Rwanda. Ah.
Haya. Sawa.
Babu Tale unasemaje?
Mnapokuwa kama timu mkiwa mnasafiri vitu vingi huwa vinatokea.
Aha.
Sometimes jokes.
Ongeza basi sauti kidogo eh.
Mnapokuwa kama timu mnasafiri vitu vingi huwa vinatokea, sometimes jokes na kadhalika.
Mm. Ah.
Lakini ukizungumzia upande wa Yamoto, kwa nini hatuwanunulii gari? Tuna kitu tunafanya kikubwa kwa ajili yao. Hakuna msanii hawana magari, lakini wana kitu zaidi ya gari ambacho inawezekana hata wewe hauna, au wasanii kibao mjini hawana.
Lakini kweli hawana magari. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanakaa nyumba za kupanga, wale wana kota zao 1, 2, 3, 4. Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah lini siku tutawaita.
Kwa hiyo sasa si pale pale madai yao kwamba walimfuata Diamond kumlalamikia yana ukweli au?
No. Diamond ni mtu ambaye amewasaidia Yamoto, yani Diamond, Fela, Salam, Babu Tale, Temba, Chambuso. Hao ni watu ambao wanasimama kwa ajili ya Yamoto, si ndio bwana? Kwa hiyo hizo ni story ambazo umezibumba bumba wewe. Tunakushukuru kwa kuzibumba na matokeo yake wananchi wameyapata haya niliyoyaongea mimi.
Aha.
Sio maana yake?
Ah.
Hongera kwa kubumba. Lakini
Hiyo kubumba utaweka vizuri baadaye.
umeundaunda.
Jamani, si unaona ndio maana yeye pia mimi kwa kuundaunda kwangu akataka kuja kuikamata mic afanye nini? Alizungumza. Lakini mimi ndio maana nikaanza vizuri kwamba kwa yale ambayo ninayosikia mtaani kwamba kuna bifu zito, ugomvi ambao chanzo chake umeanza bana baada ya Diamond kuzungumzia kuhusiana na hali ya wale vijana kwamba hawana magari.
Aha. Magari.
Lakini mwenyewe pia sikuwa najua kama hawana magari, lakini nitaka kulijua kwamba ugomvi ndio ulianzia hapo au kuna lengine. Hilo ndio nilikuwa kujua meneja. Sasa ila kubumba bumba mimi
Anakuomba tena.
Magari ni
sipo.
Lingine tayari peke yake.
vyanzo tu. Kwa sababu kwa mfano mtu kama mimi sina gari. Hapa nimefika na pikipiki, si ndio? Gari ni vyanzo tu, labda ni show.
Umepita kwa tabu Bungu, malizia na hilo.
Ya, nimepita kwa tabu Ubungo, nikataa kushushwa, lakini nimefika mpaka hapa.
Ndio utaka kushushwa.
Gari ni vyanzo tu au ni show off. Lakini tunatakiwa tufanye kitu ambacho hatujawahi kumfanyia msanii yoyote ambaye tumemsimamia. Age za wale wasanii ni ndogo, si ndio?
Ndio.
Kimpatia leo gari manake umjengi. Mimi nilimsimamia Z Anto wakati anatoka. Cha kwanza nilimnunulia gari. Baada ya wiki mbili akapata mke.
He, alafu kata simu basi.
Unanielewa?
Sikia nikwambie. Kwa hiyo gari akapata mke na kipindi hiki cha mgomo huu.
Bwana, hapo
Je, ulikuwa unataka kusema?
Nataka nikupe story moja umenichekesha tayari hapa Z Antony.
Ngoja kidogo.
Aya, ngoja.
Ngoja kidogo.
Tutarudi kwa Z Anto.
Tutarudi kwa Zaidi Anto. Tulia hivyo hivyo.
Ila kuna nani, kuna mtu anaitwa Pendo Kiando, Mama Vanessa anasema anakupenda sana wewe na Zari. Lakini mimi Diamond nataka kuuliza, Zari yuko wapi?
Nashukuru sana.
Mbona hujaja naye leo?
Yuko South Africa.
Amesafiri.
Atakuja tarehe 28, nafikiri atakuwa ziara kubwa sana hapa.
Ah, tarehe 28. Kwa hiyo utatuletea hapa kwenye Leo Tena.
Kabisa.
Haya.
Tuongee naye.
Okay, mimi na jambo kidogo. Hebu shusha hiyo fedi alafu nifanyie kama vile nilivyoomba.
Okay.
Hii ni kwa ajili yako bwana Diamond Platnumz, na nadhani utanieleza kitu kuhusiana na hiki ambacho unachokisikia hivi sasa toka katika uvungu wa moyo wako.
Naam, naam. Kipi?
Unakisikia sasa hivi Mama Shibali? How do you feel it?
Mbona cheka?
Unajua afu ni salamu, unajua salamu
No, imba basi kidogo tusikie.
kwamba demu ananiita uzuri wake mfano hakuna, akasema kwamba nanipenda sana, lafu akaniachia namba kiganjani mwangu, halafu akapotea. Akusema kwamba naitwa nani, akusema kwamba natokea wapi. Alichosema yeye, siku moja tutaonana, ndipo ndoto ikaka, nikashtuka, mara simu yangu ikaita, kapokea nkasikia kiss, lafu akasema
Ehe. Sasa
Aha.
katika heka yani leo.
Leo Diamond leo nalo leo.
Kwa hiyo ushanielewa kumbe. Ilikuwa Kariakoo.
Bana, unajua zamani bana, yeah, mi kabla sijatoka hii nyimbo hii ya Z Anto ndio ilikuwa imetoka, afu ndo naiti kila kona.
Aha. Ndio.
Sasa mimi
Mpenzi jini.
Afu ndo nasikia unaipata kinoma noma.
noma noma, afu kipindi nataka kutoka na maana nafanya mazoezi sana, yani nikiimba kama Z Antony.
We.
Sasa kuna mwanangu, yani hiyo ilikuwa hatari.
Nasikia zaidi hata mwenyewe ulikuwa unamkalisha.
Sasa kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Sendinho.
Sendinho huyu ni nani?
Sendinho alikuwa Kariakoo pale, rafiki yetu alikuwa kipindi ana kibanda cha kuuza vocha na nini.
Mimi nashangaa kuna siku moja nimefika pale ofisini kwake kwa kuna demu. Akamwambia, "Ule mshikaji ndio huyu sasa." Mimi nikashangaa sasa nini anatuandikia nini? Hebu muimbie Zedi, muimbie nyimbo yako.
Bwana Diamond.
Angalia mtoto mkali. Sikilize.
Mtoto katulia.
Bwana Diamond, ngoja kwanza. Hii mtu aliitoa Sendenyo au Sendinyo wewe?
Sendinyo hapo ndo alisikiza sasa akaanza kunchotea hapo.
Sendinyo. Eh.
Mimi nikampelekea mwanamke akaanza kumwimbia.
Hebu tupe kidogo ndio umeona mtoto
Eh,
Nikaanza.
Akapela, tupe akapela.
freestyle eh.
Siku moja nimelala nkaota kwamba demu ananiita, uzuri wake mfano hakuna, akasema kwamba nanipenda sana, lafu akaniachia namba.
Ehe.
Umeona bana? Kumwimbia mtoto kawaka.
Eh?
Sasa kipindi kuanzia hapo tena sikumbuki jina lake kiukweli.
Mtoto anaitwa nani huyo?
Unajua demu akaanza kumwambia kila mtu kuna Z Antony, Z Antony.
Ah.
Inabidi ile Kariakoo yote mimi nikajulikana mimi Z Antony.
Wewe tena ndo zaidi yake.
Nakwambia.
Wewe ulilichukuliaje hilo? Ulikuwa unalikataa, ulikuwa unalivaa kama koti?
Unajua mara kwanza niliogopa.
Au alilipata kama kazi.
Lakini baada ya kuona kila mtu anakutana naye ananiamini, alafu kuna kula vitu kiubwete, nikaona mimi nalivaa kinoma noma.
Ehe.
Eh, ndio ukajifanya zaidi yake.
Kuna Sendinyo tulikuwa tunazunguka kwa sababu alikuwa na gari fulani hivi. Tukipita kule mitaa sikukuu kule, tunachukua chips za bure.
Eh.
Nikipita Zedi, Zedi, Zedi. Kuna demu moja, yule demu alikuwa anaamini mimi Z Antony kabisa. Kuna siku moja nimekaa naye hivi nakula chips basi nakula sasa mimi najishtukia.
Eh.
Akanambia Zedi kula. Unaona bana?
Eh.
Ahmad bin Vu ikatoka video ya binti Kiziwi.
Ikabidi uzedi uishe.
Sasa natoka kwenye mtaa kama wa Kongo kule juu kule, nashuka huku chini kama jangwani.
Eh. Eh. Eh.
Nikakutana na demu yule, unajua. Yaani nilichukua kona moja ile.
Mbele yako. Mbio.
Hapo siku moja nikakutana naye, nilipokutana nikamwekea sura kama wajinga ndo walio wao.
Hapo ushakula siku nyingi.
Sasa Diamond umeelezea vyema, mimi nilikuwa nataka kujua.
Hatari sana.
Yule demu uliishia naye vipi bwana?
Hapo nikikutana naye namwekea sura kauzo na kama siku nyingine. Wajinga ndo wanaliwa.
Lakini alijaa.
Hapo Diamond alishajaa kashapita naye nduki nduki hapo Diamond.
Alisha, yani alikuwa ashajua kabisa yani mimi zaidi
Akao ukapita naye.
Eh, kajua yuko na Zeda.
kula sana vile hela zake kajua zaidi ya mimi. Mimi siku kutoka ile video.
Vichipsi chips vile vya mtaa sikukuu kule.
Hatari bro, ile kana kumi ngoja julikana Z Antony kabisa.
Da, we no.
Ushawahi kupigia show ile ngoma?
Ah, show sija show niko naogopa.
Unaogopa kupigwa makopo.
Lakini ile mademu yani ni Zedi vipi? Hapo unajua mtu anaokatisha yani.
Eh.
Anton, tena kuja baba.
Unakiaje niambie babu.
Ni Zedi Zedi. Da.
Sasa Zaidi alikuja akaijua hii story Zerato yeye mwenyewe.
Hajawahi kujua.
Leo ndo ameipata sio? Kama umemtembelea sana Kariakoo.
Hivi ajui haya mambo.
Kwanza sasa kipindi hicho Tale hata sijui namsikia kwenye redio tunakiuliza Tale vipi? Ah, unajua tuna mipango. Mbona sasa hivi tunatoa, unajua Tale kuna vitu tunajua MB Dogg sasa hivi tunajua kipindi kile kuna wasanii wengi pale TikTok.
Eh.
Ah, unajua MB Dogg sasa hivi mimi zamu yangu inakuja video kumbe da.
Unawafunga
Siku toka video ile ndio na haya sikufichi.
kwa kuiglasi.
Ningepotea.
Kwa sababu gani?
Tuendelee.
Mimi namposti mtu anayeniposti, si ndio? Ndio wiki ambayo nahangaika promotion ya Vuhula, ndio wiki ambayo Ommy Dimpoz anafanya promotion ya nyimbo yake, si ndio? Nikianza kuconcentrate na promotion ya mtu wakati mimi na promotion yangu itakuwa uongo, si ndio? Hatuna matatizo na Ommy. Mtu kama yani manager yake alikuja mpaka kwenye msiba wa kakaangu mpaka kijijini, nilikuwa naye mwanzo mwisho. Hata ukinionyesha simu yangu nimetoka kuchat na Ommy jana asubuhi, matatizo gani? Promotion unaangalia. Hata kwa mfano leo hii siwezi kupost picha yako kama wiki hii.
Mimi hujawahi kunipost.
Ndio nakwambia wiki hii
Sasa sijui, umeona? Na tushapiga nyingi.
nafanya sijawahi kushare na wewe. Kama wiki hii nafanya promotion ya Diamond, siwezi kupost picha ya mshikaji wangu yoyote. Kwa mfano, angalia.
Sasa basi sawa, imepita ile wiki ya Madii, mbona wiki nyingine hujapost chochote cha Naomi?
Tayari kishapita. Baada ya wiki zile mbili mimi nimeingia kwenye matatizo. Angalia Instagram yangu na post I'm not comfortable, na jitahidi kutembea na washikaji, jitahidi kuingia kwenye ma interview ili nikae sawa, lakini siwezi.
Kaka sawa tu inshallah.
Bado haujakuwa vizuri.
Ndio. Kwa hiyo ukiniambia ni mpost mtu kwa sababu mimi mwenyewe pia sipo comfortable, sipo vizuri, na kuwa unanitafutia matatizo boss.
Aha.
Mimi najua wewe ni mwanasiasa na utetezi wako.
Unabumba tena.
Anaweza kujitetea.
Basi
Ila Diamond, kuna mtu anakuambia hujajibu unampendea nini Zari? Umesema tu maisha ya Instagram na nini?
Nampenda kwamba yani ni mtu ambaye ana akili ya ufahamu ya kimaisha. Unajua maisha yetu tunafanya kuna leo na kesho. Kuna leo utaona mimi nasikika, kesho sitosikika.
Bora ulize swali. Bora ulize swali.
So ni mtu ambaye anajua kabisa kama hata kesho nisiposikika basi najua niko yani ya sehemu gani anajua.
Sehemu gani maisha?
Yani kwa na mwanamke ambaye anajua kabisa kama Hapa leo yani kuna 10,000. Hii 10,000 leo tuibajeti vizuri. Inabajetika na vitu kama hivyo. So yani oh, yeah, hivyo.
Mwanamke wa mipango.
Although kwamba ni tuna majina na tunatakiwa kuonyesha vitu fulani hivi, unajua ukishakuwa na jina hata kwa maana unatakiwa ule ugali basi tujifanye unakula biriani tu ili mradi uonyeshe kama mmeona Platnumz kala biriani, lakini kwenye moyo unaumia hela huna, ushaelewa?
Eh. Uh-huh. Eh.
So yani anakuwa na akili kama sasa, kama kuna leo na kesho, ndio kitu ambacho cha kwanza nachompendea ukiacha uzuri.